Una maisha mabaya kama unachukia mafanikio ya mtu mwingine. Wakati mwingine hata mtu humfahamu, lakini kama unaona na kaunafuu kidogo katika maisha yake na ukakunja sura, basi jua una maisha mabaya na umaskini. Umaskini si kukosa pesa ya kula, bali ni kula lakini ukakosa furaha ya nafsi. Yaani unachukia mafanikio ya mtu ili iweje sasa? Eti jibaba zima unakaa unaongeaongea majungu majungu kuhusu mafanikio ya mtu. Lione. Yaani kwamba uridhiki na maharage yako unachukia jirani yako akila kuku ambayo kaitafuta kwa jasho lake kweli? Kama maisha ya mtu yanakuumiza kichwa, basi jua wewe una matatizo kuliko unavyofikiria. Tena unakuta mwingine anakula kuku, lakini anaumizwa na mtu anayekula maharage. Kama unaweza kutamani maisha ya mtu mwingine lakini unafikia hatua kumwomba Mungu huyo mtu mwingine akose, hata kama utapata wewe, basi wewe maisha yako ni heri ya wizi. Unamwangalia nani? Ni heri ya mwizi, kwani yeye aombe akose wote? Hapana, yeye anamuibia akose ili apate yeye. Mwizi yeye sio kama ana chuki na mwenye mali, hapana. Yeye anachukua kitu ambacho si chake. Lakini kama unatamani ale nacho akose ili mkose wote, basi jua kuwa wewe maisha yako ni ya kuonewa huruma na unahitaji maombi. Hivi unajua kama 5 jumlisha 5 sawa na 10, lakini pia hata 6 jumlisha 4 sawa sawa na 10. Kwa hiyo kama 9 jumlisha 1 ni 10, kuna 8 jumlisha 2 sawa sawa na 10, na kuna sisi ambao 0 jumlisha 10 sawa sawa na 10. Na kukumbusha tu, siku zote katika maisha hatuwezi kuwa sawa, ila tunaweza kuheshimiana. Hivyo basi, heshimu mafanikio ya mtu alipofikia. Huwezi jua ametokea wapi mpaka kufikia pale alipo. Ni Mungu tu. La mwisho tu nikwambie ndugu yangu, katika maisha haya kuna mambo unatakiwa kuyafanya, ni kuyapa kipaumbele mambo yako binafsi kabla mambo mengine kwanza. Yeye kufanyi kuwa mbinafsi, bali na kufanya kujali utu wako. Heshimu maamuzi yako, heshimu mwili wako, mkaribishe Mungu ishi ndani yako. Fanya kazi, usiwe mzembe, usibweteke na watu, bali tazama misimamo yako ya maisha yako. Mambo haya yatabeba heshima yako popote kule utakapokuwa. Kila siku anza na wewe kwanza, ndio angalia nje yako, maana kasoro ya mwanadamu ipo ndani yake. Ukianza na wewe kwanza, ndio utajua wapi unakosea au wapi ulikosea. Ni hayo tu ndugu yangu. Sasa yakomaa kuchukia mafanikio ya mtu mwingine.
Yote haya utapata kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Ibra The Don. Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.